Amesimama na kuanza kutoa elimu.
Mbozi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbozi, Mheshimiwa Cosmas Nshenye, Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mbozi ambaye ndio Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nanyala, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbozi, kamanda wetu wa polisi wilaya ya Mbozi, katibu tawala msaidizi upande wa uchumi na uzalishaji wa mkoa wa Songwe, viongozi kutoka mkoani, idara ya uchumi, idara ya kilimo na viongozi wa chama na serikali mliopo hapa, kiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mpo viongozi wa chama? Hawa ndio wenye serikali yao, ndio mabosi zetu hao. Si ndio nyinyi mlipiga kampeni Mama Samia awe rais, si ndio?
Naam,
Bila hawa hata mimi nisingepatikana wala Nshenye. Kweli sio kweli?
kweli bwana,
Kwa hiyo hawa ndio wenye serikali. Na ukiona kwamba wana nguvu hawa, katibu wao mkuu anaitwa Chongolo alifanya ziara huku mkoa wa Songwe, si mnakumbuka eh? Akasikia shida zenu. Siku tatu zilizopita akatoa maelekezo kwenye serikali, lazima serikali iendelee kununua mahindi, itafute hela ikanunue mahindi mikoa yenye uzalishaji mkubwa pamoja na Songwe. Si umeona chama kilivyokuwa na nguvu ye? Jana Mheshimiwa Rais kakubali au hakukubali?
amekubali.
Kwa sababu ya nini? Ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama ambayo ndicho chenye serikali, lakini ndio kilichopewa ridhaa na Watanzania walio wengi. Kwa ni chama ambacho kinasikiliza shida za watu afu inaelekeza serikali yake nini cha kufanya. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa Nanyala kwa kujituma na kufanya kazi. Nimefika hapa nilikuwa najiuliza siri ya watu wa Mbozi kujituma ni nini? Kumbe leo ndio nimepata jibu. Naambiwa siri kubwa ni ibada. Kweli sio kweli? Nikaambiwa huko kwenye mikutano ya ibada huko ndio mnashauriana, huko ndio mnapeana mawazo mazuri ya kujiletea maendeleo. Hongereni sana kwa ibada. Ibada oye! Na ilikuwa tuje mapema, wakasema ukienda muda huo saa 4 na watu hawajaenda kwenye ibada, kwenye kuomba, mkutano hauwi mzuri sana. Wakasema ukitaka mkutano upendeze, nenda saa 11, 12 hivi, watu wanaacha ibada wakuja kwenye mkutano, hapo mtaelewana sawa sawa. Ibada oye! Na nikiona idadi kubwa watu wamependeza hapa kutokana na ibada, hongereni sana. Na siku nyingine nitakuja muda kama huu ili tuelewane vizuri, kweli sio kweli? Kwa sababu ni nini? Mlikuwa na sababu ya msingi kabisa. Mlisema asubuhi kwanza utuache tuende kwenye nini? Shughuli za uzalishaji mali mashambani, makazini. Tukasema acha wananchi waende kwanza wakavune mahindi yao, wakishavuna waende ibadani, alafu wakishatoka ibadani ndio tukutane. Ndio maana tumekuja muda huu. Kwa hiyo mmeshiriki shughuli za kiuchumi, mmekwenda kwenye ibada, na leo saa hizi mmekuja kuongea na viongozi wenu. Kwa hiyo mimi mkutano huu wa leo ni wa kwenu. Nimekuja Mimi na wenzangu tulikuwa tunakagua miradi ya maendeleo, miradi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewaletea fedha watu wa Nanyala. Kwa sababu yeye yuko Dodoma, yuko mbali na huku, ndio maana ametuteua sisi tumsaidie majukumu yake ya kuwatumikia nyinyi, kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo kama sisi tuko huku, ni wajibu wetu kuja mara kwa mara kukagua hela zilizoletwa zimetumika vizuri, hela zilizoletwa zinabadilisha maisha ya watu wa Nanyala, hela zilizoletwa hazikuishia kwenye matumbo ya watu binafsi, ili tukigundua hivyo tumwambie. Lakini lingine tumekuja kuangalia mipango, kuwaeleza, kuja kuwaletea mipango aliyowaandalia watu wa Nanyala, watu wa Mbozi, watu wa Songwe, kuwaletea maendeleo. Ndio maana hapa mmeona nimechelewa, nilienda huko kwenye maji moto huko, mipango iliyokuwepo. Si mnamuona kwenye TV kila siku mama anapita eh? Anatangaza utalii pamoja na kuitangaza Nanyala kile kituo kile cha nani, eneo lile la maji moto, ambao nimekwenda kweli mimi mwenyewe nimeshangaa. Unachukua mayai mabichi unaweka yanaiva, unachukua viazi unamenya unaweka, unapata kiazi kimeiva. Huku sisi mpaka maji tuchemshe kwenye jagi, kwenye hita, kule maji unaingia tu, Mwenyezi Mungu kishachemsha. Hongereni sana, mna bahati sana nyinyi. Kwa hiyo pale serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, ndio maana anatengeneza mazingira ili wawekezaji waje wawekeze pale, wajenge mahoteli, wajenge, wakiboreshe kile kituo ili watu wengi zaidi waje kufanya utalii hapa Nanyala. Maana yake wanatuletea uchumi, wanatuletea ajira. Wazungu, Waarabu, Wachina, watu wa mataifa mbalimbali wakija hapa, maana yake watahitaji kula, watahitaji kunywa, watahitaji kulala. Nani atauza vitu hivyo? Si nyinyi? Kwa hiyo manake soko ya bidhaa zenu mnazolima zitakuwa kubwa sana. Huo ndio uchumi. Yaani maana yake tunakwenda kuongeza vipato vya watu wa Nanyala. Hongereni sana. Kwa hiyo baada ya kukagua huo, pia mpango wa serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza eneo hili ambayo kwa ajili ya kuweka viwanda. Si watoto wenu wanasoma lakini hawana ajira, si ndio? Sasa ajira zinapatikana wapi? Si viwandani? Kwa hiyo eneo hilo ambao tumetoka hapo kijiji cha Songwe, kuna eneo ambalo liko limetengwa kama ekari 799 hivi kwa ajili ya kujenga maghala na viwanda mbalimbali ili kutoa ajira, lakini pia viwanda vile vitakuwa ni soko la mazao yenu mnayolima.
Kabandua vile bango.
Wote huo ni uchumi, vyote hivyo ni ajira, ni mipango ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwaletea maendeleo.
Lile tu. Angalia mimi nakuja check.
Ninafahamu lile eneo linamilikiwa na wananchi, na nimewaambia wananchi, usiondoke mpaka umelipwa mzigo wako, mpaka umelipwa fidia. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwadhulumu wananchi wetu. Tunawaletea maendeleo ingawa ya kwao, lakini lazima kifuta jasho wakipate, si ndio? Kwa kila mtu baada ya tathmini atalipwa haki yake ili kupisha eneo lile kwa ajili ya maendeleo mapana zaidi ya kiuchumi kwa Watanzania wote, Wanasongwe wote, Mbozi wote na watu wote wa Nanyala. Lakini la tatu lililoleta, mama alikuja kuomba kura hapa Mheshimiwa Rais, na tathmini ya ziara yake alifanyia pale shuleni, si ndio? Akasema nenda kwa watu huko, mimi niko mbali, nimekuteua wewe ndio mwakilishi wangu.
Nimemteua Nshenye ndio mwakilishi wangu, nendeni kawasikilize wananchi wangu walionipa kura, walioniamini mimi kuwa hapa. Je, naenda sawasawa kuwatumikia? Wana shida gani? Wana matatizo gani ambao ni vikwazo kwao kwa ajili ya kujiletea maendeleo? Kwa hiyo tumekuja kuwasikiliza nyinyi, ndio maana nimesema mkutano huu ni wa kwenu, kuwasikiliza mna shida gani za kimaendeleo, ili serikali yenu mshirikiane nayo kukwamua vikwazo hivyo, ili tuendelee mbele zaidi. Kwa hiyo nimekuja kusikiza kero zenu mlizokuwa nazo, ili mtuambie kama serikali, nyinyi na sisi kwa pamoja tutafute majawabu, twende mbele.